Ibada hii ya siku ya Bwana ya pili kabla ya Majilio, na tuianze katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 139 na 24. Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Tukae. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tunaomba tujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo la kwanza. Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu, na kuzaliwa katika dhambi, na zako kazi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nitasikia neno lako na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa.
Mimi niliye maskini na mwenye dhambi, Ee Bwana,
Unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike moja kwa moja. Amen. Ungamo hili lilikuwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame. Andiko la Zaburi yetu ya leo, ukurasa wa 293 kwa 397, Zaburi ya siku ya hukumu, 293 kwa 397. Tazama, Bwana mtawala amekuja,
Mara nguvu na
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Aya ya siku, siku ya Bwana ya pili kabla ya Majilio. Imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Tuombe. Ee Mungu, uamshe na kuongoza mioyo na nia zetu kwa Roho wako siku zote, ili sisi tukumbuke mwisho wa yote na hukumu yako, tuishi maisha ya kukesha na kuomba na kupata kukaa pamoja nawe daima, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sharika, tukae tusikie wimbo kwaya idara ya wanawake.
Hukumu itatolewa kwa watu wote wabaya watendao ulimwengu na dhambi zake. Mwokozi atarejea na dhambi za ushindi wale wale wazuri walioshinda. Wapole huku akiwapokea, akishikana mikono, poleni sana. Wakienda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Bwana atawapa pole huku akiwapokea, wakishikana mikono, poleni sana. Wakienda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu. Naona watakatifu wakiaga dunia, dunia ewe dunia, kwaheri sasa. Hii ni mara ya mwisho, hatutaonana tena. Dunia ewe dunia, kwaheri sasa. Bwana atawapa pole, huku akiwapokea, wakishikana mikono, poleni sana. Wakienda pole pole kuingia paradiso, mji ulio
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hili ndilo neno la Mungu. Na sasa tukiri imani yetu ya Kikristo, imani ya mitume, imani inayotuunganisha na Wakristo wenzetu ulimwenguni. Namwamini Mungu Baba
Aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye nguvu zote. Kutoka huko atakuja kuhukumu watu hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele.
Sharika tukae. Tuchukue wimbo kutoka idara ya wanaume. Karibu.
Hazitoshi kweli, hazitoshi kweli. Bwana Yesu kumsifu kweli.
Kwa zake
Kwa zake fadhili, kwa zake fadhili, kwa zake fadhili.
zake kwa zake kwa zake
Kwa zake fadhili, kwa zake fadhili, kwa zake fadhili.
kwa zake kwa zake
Wokovu, lanipa wokovu, lanipa wokovu,
Lanipa wokovu,
lanipa wokovu, lanipa wokovu, lanipa wokovu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yafuatayo ni matangazo ya usharika katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, siku ya pili kabla ya Majilio, leo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2021. Imetanguliwa na Zaburi ile ya 139 mstari wa 23 unaosema, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Karibuni Wakristo wote mliosusa kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza, leo kwa Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na ibada ya saa 4 kanisa kuu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa milele, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu. Pekee Mungu wetu tunasema asante kwa kuwa ni kwa neema yako umeturuhusu kuwapo mahali hapa katika nyumba yako hii takatifu inayoitwa kwa jina lako. Tumefika Mungu wetu tupate kukuabudu wewe, tupate kukushukuru wewe. Tulete haja za mioyo yetu mbele zako, lakini pia tusikie kutoka kwako. Na asante kwa ujumbe huu uliouandaa kwa ajili yetu. Tunakusihi Mungu wetu, tunapousikia na kuutafakari, ukawe baraka maishani mwetu. Amen. Neno la Mungu tumepewa kutoka waraka wa Yuda sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 13. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua na mambo wayatambuayo kwa asili, wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika, yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo, ambao weusi wa giza ndio akiba yao waliowekewa milele. Hili ndilo neno la Bwana. Tukae. Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya pili kabla ya Majilio, na tunapewa wazo kuu, hukumu ya mwisho. Na katika siku hii tunapewa somo kutoka waraka huu wa Yuda. Si mara nyingi sana tunapata masomo kutoka waraka huu. Ni waraka mfupi wenye sura moja tu, lakini pia ni waraka usiofahamika na wengi. Mimi nafikiri ungelipewa mtihani kwamba hivi ni mstari upi wa moyo unaofahamu kutoka kitabu cha Yuda, nafikiri wengi wetu hapa tungekosa mstari tunaofahamu kwa moyo. Ndugu zangu wapendwa, mwandishi waraka huu anajiita ni Yuda, mtumwa wa Yesu na ndugu yake Yakobo. Kwa maana kwamba Yuda alikuwa ndugu yake wa kuzaliwa na Yesu, lakini anajiita mtumwa wa Yesu. Si jambo la kawaida. Una ndugu umezaliwa naye, hata kama ni maarufu kiasi gani, kujiita mtumwa wake. Lakini Yuda anajiita hivyo kwa sababu alimtambua Yesu ni nani. Hata kama ni ndugu yake, lakini Yesu hakuwa wa kawaida. Anajishusha, anaona kwamba anapaswa kuwa mtumwa wake. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi leo kama Wakristo. Wakati wote tunapaswa kutambua sisi ni watumwa wa Kristo. Tumuone Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu wakati wote. Na waraka huu unaandikwa kwa wale walioitwa na kupendwa na Yesu Kristo. Na hata kwetu sisi leo unazungumza nasi kama tulioitwa na kupendwa na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na Yuda anawaandikia Wakristo ambao tayari wengi wao walipotoshwa na mafundisho ya uongo. Watu walifuata mafundisho ya uongo. Kwa hiyo anawaandikia akiwarekebisha, akiwaelekeza mambo ya msingi. Kwa mfano, watu wa wakati huo baadhi yao walifikiri kwamba hakuna kiama ya wafu kwa sababu tayari Yesu amekwisha kufufuka. Kwa hiyo mtu akimwamini Yesu mauti haitamkuta. Walifika mahali pia wakafikiri kwamba Mkristo aliyeokoka anayemwamini Yesu anaweza kwenda mahali popote, iwe ni kwenye biashara ya mtu, duka lake, na kuchukua chochote, ama nyumba nzuri anayoipenda akaichukua, kwa sababu vyote ni mali ya Bwana na yeye ni mali ya Bwana. Kwa ilifika wakati mafundisho haya yakatawala sana wakati ule, na ndipo sasa Yuda anaandika waraka huu akiwaonya na kuwaelekeza Wakristo kurekebisha upotoshaji huo na kuwataka wasimamie imani ya kweli. Na sasa katika kifungu hiki ambacho tumesikia, Yuda anatoa mifano ya kutisha. Anawakumbusha mifano ambayo ilifanyika huko nyuma.
wakati wa Agano la Kale?, Kwanza anawakumbusha jinsi Mungu alivyowatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, lakini njiani akawaadhibu. Hebu fikiri, Mungu ameamua kuwatoa kuwapeleka nchi ya ahadi, lakini hapo katikati jangwani anawaadhibu, na wengi wao wanafia jangwani. Wale wasomaji wa Biblia wanajua kwamba ni wawili tu walioanzia safari Misri wakafika nchi ya ahadi, wengine wote walifia jangwani. Ni Yoshua na Caleb peke yake, na walifia jangwani kwa sababu njiani walimwasi Mungu kwa namna mbalimbali, Mungu akawaangamiza. Kwa pamoja na lengo jema la Mungu kuwapeleka nchi ya ahadi, lakini wote wakaangamia jangwani isipokuwa wawili. Anawakumbusha habari hiyo kwamba kilichotokea wakati ule kinaweza kutokea hata sasa. Maana yake kuokoka tu haitoshi. Kama mtaingia kwenye upotoshaji, kilichowapata wana wa Israeli kinaweza kikawapata. Lakini pia anawakumbusha hata juu ya malaika. Anawaambia malaika ni watu wanaoheshimiwa sana kama watumishi wa Mungu, lakini hata pale walipokosea pia Mungu aliwaadhibu. Na anatoa mfano wa malaika. Unajua habari za malaika Lucifer, alikuwa kiongozi kule mbinguni, lakini alipomwasi Mungu akatupwa nje. Hata wakati ule, wakati wa Nuhu, kabla ya Nuhu kujenga safina, Biblia inatuambia kwamba ukisoma Mwanzo sura ya 6 naona kwamba wana wa Mungu, maana yake malaika walishuka duniani wakatamani binti za binadamu, wakafanya nao uasherati, na Mungu akakasirika akaleta gharika. Kwa unaweza ukaona kwamba hata malaika waliadhibiwa. Lakini haishii hapo tu, anataja habari ya mfano mwingine wa Sodoma na Gomora. Anawaambia, na bila shaka tunafahamu, maana habari hii imetajwa mara nyingi katika Biblia na tumesikia tangu Sunday school mambo yaliyotendeka katika miji ya Sodoma na Gomora, uasherati uliofanyika kule, na miji ile iliangamizwa kwa moto kwa sababu ya dhambi zao. Kwa anawakumbusha haya yote na anawaambia hawa wanaojipenyeza kanisani leo na kuleta mambo mapotofu, kilichowatokea wakati wa Sodoma na Gomora kinaweza kikatokea hata sasa, na kwa mtu yeyote bila kujali cheo chake, madaraka aliyo nayo, nafasi aliyo katika jamii. Mungu anaweza kuadhibu mtu yeyote kwa wakati wowote. Haijalishi wewe ni askofu, ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni kiongozi wa serikali, pale unapokwenda kinyume na mapenzi yake, Mungu anaonya kwamba yeye anatoa adhabu. Sembuse malaika wanaadhibiwa, sisi ni akina nani hata tupone katika adhabu hiyo? Lakini pia anapowaona watu hawa, anatoa mifano mingine. Anawaambia watu wa jinsi hii wanatembea njia ya Kaini na Kora. Kwa habari ya Kaini mnafahamu, maana Kaini alikuwa mkaidi, tena mkatili, mtu mwenye wivu. Alipoona ndugu yake anafanikiwa, kapata shida, mpaka anaamua kumuua kwa sababu ya wivu. Sema mkitembea katika njia hiyo ya kuwa wakaidi na waongo na wenye wivu ni hatari. Lakini pia anazungumza habari ya Kora. Huyu hafahamiki sana. Kora yeye alifanya dhambi kwa sababu alitaka kumpindua Musa na Haruni katika uongozi. Mungu alishamweka Musa kuwa kiongozi na Haruni. Sasa akatokeza yeye anataka kupindua. Alitamani uongozi ambao hakuchaguliwa. Na anawakumbusha habari hizo pia kwamba kama mtaishi katika mazingira hayo ya kutamani nafasi za watu, Mungu ameweka watu viongozi, lakini ninyi mnatamani. Anasema jamani, mtaangamia katika hiyo. Lakini haishi hapo tu, anataja pia habari za Balaamu. Naamini wengine tunafahamu habari za Balaamu. Huyu alifundisha Israeli kupotosha.
Kimsingi kusoma habari zake katika Biblia, tunaona jinsi Balaamu wala hakuwa Mwisraeli. Wakati Waisraeli wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi, walipita nchi ya Edom, na huyu alikuwa ni nabii ama muonaji wa nchi ile, na aliaminiwa kwamba anaweza, anachokiona ni cha kweli, ana uwezo wa kulaani, ana uwezo wa kubariki. Kwa mfalme wa Edom akamwambia, akawalaani Waisraeli ili wafe, maana wanaweza kuleta madhara makubwa katika nchi ya Edom. Na Balaamu akawa amepanda punda wake njiani, anakutana na malaika. Sasa bahati mbaya hakumuona hiyo malaika, lakini punda akamuona. Punda akakimbia pembeni, yeye akamchapa punda kama mara tatu hivi. Ikafika mahali ni njia nyembamba kabisa, malaika ametokea, anaupanga, anataka kumwangamiza Balaamu, lakini ile punda akalala chini. Matokeo yake yeye Balaamu anapambana na punda, na kwa njia ya ajabu punda anaongea. Akamwambia, mimi jamani, nimekuwa mwaminifu kwako miaka yote, sijawahi kukufanyia jambo kama hili, kwa nini unanipiga? Katika habari hii tunajifunza pia kwamba yako mambo ambayo Mungu anaweza kumuonyesha mwingine kwa ajili yako. Anatumia wengine kwa ajili yako, lakini wewe usipojua hilo, anatumia wengine kukuelekeza, kukuonya, usipojua hilo unaweza kuendelea na ukaidi. Kwa hiyo anawaambia hata hiyo roho ya Balaamu ya kukataa maelekezo. Ndugu zangu, katika habari hii Yuda anaweka wazi kwamba Mungu ataadhibu kila mtu bila kujali nafasi aliyopewa katika jamii au mali aliyonayo au ana maarifa gani. Mungu atatoa adhabu kwa watu wote. Juma hili tunatafakari habari ya hukumu ya mwisho, na lazima tujue kwamba hukumu ya mwisho ipo. Hukumu ya mwisho ipo. Wapo wanaodhani ya kwamba kwa kuwa wapo katika nafasi fulani, hata wakiishi wapendavyo, Mungu hata waadhibu. Tunakumbushwa hukumu ipo. Na kupitia somo hili la leo tumeona jinsi ambavyo hata malaika au watu walioteuliwa au watu maalum, watu wenye nafasi, kama wakiendekeza uovu wanaangamia. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu, tujue ya kwamba hukumu ya Mungu ipo, na tunaonwa katika ufuasi wetu tusimame imara, tusimame imara katika imani wakati wote tukimtegemea Mungu bila kumwasi yeye. Na tujue kwamba tunapotafakari habari ya hukumu ya mwisho itakuwaje? Kwanza katika Zaburi ya leo, mwimba Zaburi anaweka wazi, Ee Mungu, uchunguze moyo wangu, uchunguze moyo wangu. Ni sala yake kwa Mungu kwamba achunguze maisha yake ili aone kama iko jambo liletalo majuto aweze kujirekebisha. Na iwe sala kwa kila Mkristo kwamba tunapaswa wakati wote tumsihi Mungu atuchunguze, aone kama iko dosari katika maisha yetu, ili tupate nafasi ya kuwa warithi wa ufalme wa Mungu, ili katika ile hukumu tupate kuwa upande wa kuwekwa huru, maana hukumu ni kwa kila mmoja. Iwe ni hukumu njema kwetu. Lakini pia hata kupitia hili somo la mwinjilisti Mathayo, haya mafundisho ya Yesu juu ya talanta yatusaidie. Tunaona kwamba aliyepewa 5 alizalisha nyingine 5, aliyepewa 2 akazalisha nyingine 2, na yule aliyepewa 1 yeye akasema hapana, ngoja nitamfichia huyu bwana, maana ni mtu mgumu.
Kwanza anapenda kupata bila kufanya kazi. Kwa hiyo akaifukia chini ili siku atakapodaiwa ampe mwenzake, ampe tajiri yake habari yake. Kwa upande fulani unaweza kufikiri labda mtu alikuwa na kahekima kake kwamba hakutaka aipoteze, akasema hapana, ngoja niifiche ili atakaporudi nimkabidhi mali yake kama alivyonikabidhi. Lakini anaambiwa wewe ni mtumwa mbaya, mtumishi mbaya, kwa sababu alijua cha kufanya hakufanya. Tena anaambiwa wazi, kama ulijua kwamba mimi navuna nisipopanda, basi ungalipeleka hii kwa watoao riba ili ikazalishe. Na pale mwishoni anaweka wazi kwamba aliye na kitu ataongezewa, si ndio? Na asiye na kitu atanyang'anywa hata kile alicho nacho. Maana yake wewe ambaye Mungu amekupa vipawa, anachotarajia kwako ni uzalishe faida. Amekupa kipawa cha kuimba, imba; cha kufundisha, fundisha; cha kuelekeza, fanya hivyo. Amekupa nguvu na mali, tumika, uzalishe faida. Na amesema anayefanya hivyo ataongezewa. Kinyume chake yule ambaye alipewa kipawa hakuzalisha faida, akakaa nacho tu, amesema huyo atanyang'anywa, atanyang'anywa. Ni mwimbaji, ni mzee wa kanisa, nimefanya nini katika nafasi yangu? Maana iko siku atadai. Na Yesu katika mafundisho yake akikaza hili kwa habari ya ule mti ambao haukuzaa matunda, yule mwenye shamba akasema, jamani, hebu wache tena tuupalilie, hebu tuupalilie palilie, na ili kama hautazaa matunda basi mwakani ufanye nini? Ukatwe. Na inawezekana wewe umeachwa upaliliwe. Nani alijua wakati wa corona nani angeishi? Maana utasikia mtu na afya yake hana hata mafua, kesho hayupo. Unashangaa tu, ni taarifa tu, kwamba na fulani hayupo na fulani hayupo, tulikuwa naye juzi mahali fulani, leo hayupo. Lakini wewe umeachwa mpaka sasa. Mungu anakupalilia. Yuko anayekutetea, jamani, hebu palilia palilia tena tuangalie, ili kama hatazaa matunda basi umkate. Ni wito unawekwa kwa kila mmoja wetu kumzalia Mungu matunda katika kile kipawa ulichopewa. Hebu tumika kwa uaminifu, zaa faida, zaa faida. Maana kama utakuwa na roho ya yule mtu ambaye anasema, kwa nini nifanye kazi, kwa nini nizae faida? Kwanza huyu anataka tu kupokea, atapata tu, anataka kututumikisha, apate faida kupitia migongo yetu. Yesu akasema, mnyang'anyeni hata hiyo alionayo na apewe yule mwingine ambaye amefanya kwa faida. Kwa ndugu zangu, Mungu atusaidie sana ili katika Ukristo wetu na hata wakati huu tunapofikia mwisho wa mwaka, iwe ni nafasi ya kila mmoja kutafakari katika vile vipawa ambavyo Mungu amenipa kwa mwaka huu, nimevitumiaje? Vimetumikaje? Yako mambo ambayo kama tulivyosikia kwenye matangazo tulikubaliana mwanzo wa mwaka, ni sehemu ya vipawa vyetu, mambo tuliyokubaliana. Nimetumikaje ninapokaribia mwisho wa mwaka? Na umsihi Mungu akuwezeshe ili hata kwa muda huu uliobakia kidogo uweze kukamilisha, na siku ile tuambiwe maneno mazuri, vema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu katika machache, basi ingia katika furaha ya Bwana wako. Mungu atusaidie kutafakari haya na kuchukua hatua ili wakati wote tuwe salama katika maisha yetu ya sasa na yale yajayo. Mungu atubariki na atubariki neno lake. Amen.
Lakini pia tunajua kwamba vijana wetu wa kidato cha 4 wataanza mitihani yao Jumatatu kesho. Nitasoma Zaburi ya 115 mstari ule wa 11 hadi 14. Enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na awaongeze ninyi, nanyi na watoto wenu. Mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Bali sisi tutamtumaini Bwana tangu leo na hata milele. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu. Pekee Mungu wetu tunasema asante kwa ajili ya watoto wako waliofika madhabahuni kwako wakikushukuru wewe Mungu kwa sababu umewatendea mambo mengi na ya kipekee maishani mwao. Tunasema asante Bwana Yesu kwa sababu unawapenda. Asante kwa ajili ya wale waliokuwa wagonjwa kwa muda mrefu. Sasa Mungu amefika mbele yako kusema asante. Kwa Mungu ulikuwa katikati yao wakati wote ukiwahudumia. Hata walipopata changamoto mbalimbali, mkono wako hukuwaacha. Tunakushukuru Mungu wetu kwa wale ambao umewafanikisha katika mambo mbalimbali. Umekuwa nao katika matukio mbalimbali. Hata pale walipopata changamoto mbalimbali za maisha, Mungu hukuacha, uliendelea kuwapigania na kuwaonekania. Tunakushukuru pia Mungu wetu kwa ajili ya vijana wetu wa kidato cha 4 ambao siku ya kesho wataanza mitihani yao ya mwisho. Mungu, tunaweka mkononi mwako tukikusihi ukawaongoze, ukawape utulivu, ukawape kukumbuka yale waliofundishwa, wakajibu mitihani yao vema. Na tunaweka taratibu zote za mitihani pamoja na usimamiaji na usahihishaji mikononi mwako, ili Mungu watoto wako wakafaulu kwa haki, na ukawafanye vichwa kama wanavyoandika katika maandiko matakatifu kwamba wakati wote watakuwa vichwa na si mkia. Asante Mungu wetu kwa ajili ya wale waliokuja mbele zako kuleta fungu la 10 na shukrani nyingine kwa baraka mbalimbali ulizowatendea. Mungu, tunakusihi mkono wako usiwapungukie, hata pale walipotoa, endelea kuwabariki, endelea kuwaongezea, na jina lako lizidi kuinuliwa. Asante kwa sababu ndani yao umeweka roho ya shukrani, na ndio maana wako mbele zako kusema asante. Mungu, tunakusihi wakati wote kuza roho hii ndani ya watoto wako, ili tutambue kwamba wewe ni Mungu unayestahili kusifiwa, kushukuriwa na kuabudiwa. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Na sasa mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru zake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi enendeni mkamtumikie Mungu wenu kwa furaha.
Anakufanya mtumwa, yanakupaka aibu. Bana kupulizia ili usiusikie uchungu. Mwishoni anakufanya mtumwa, anakupaka aibu.
Sauti zote ziimbe, jina la Yesu ni heri, lina nguvu ya kuokoa. Jina la Yesu ni heri. Sauti zote ziimbe, jina la Yesu ni heri, lina nguvu ya kuokoa. Jina la Yesu ni heri. Jina ni heri, jina ni heri, jina la Yesu ni heri. Jina ni heri, jina ni heri, jina la Yesu ni heri. Jina ni heri, jina ni heri, jina la Yesu ni heri. Jina ni heri, jina ni heri, jina la Yesu ni heri.
Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteao sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu.
Mwana wako Yesu Kristo, utusikie. E Bwana Yesu Kristo uliye kichwa cha kanisa, twakusihi kwa ajili ya watumishi wako katika kanisa zima, hasa tunamwombea mkuu wetu wa kanisa na mkuu wa dayosisi yetu Askofu Dr. Frederick Shoo na maaskofu wengine wote na watendakazi wako katika dayosisi na kanisa lako, wajae kweli na uhai wa kiroho, ili tusikose nuru na neno lako. Twaiomba roho ya kweli na upendo miongoni mwetu, tukue katika umoja, tukushuhudie duniani kote. Tunawaombea ndugu waliopotea kwa sababu ya maasi na uzushi, wakurudie kwa nguvu na kweli yako. Tunawaombea watu wote wa mataifa yote wanaokaa gizani pasipo kukujua wewe na ukombozi katika Kristo waokoke. Tunaomba hayo kwa jina lako, utusikie. Mungu mwenye rehema, uangalie ulimwengu wote kwa huruma yako, utupe amani kati ya mataifa, uwaongoze wakuu wa ulimwengu mzima katika njia ya haki. Hasa tunamwombea rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mawaziri na wote wenye mamlaka katika nchi hii, ili watuongoze na kututawala kwa haki na kweli. Sote tukae kwa amani na utengamano, nchi hii ipate maendeleo mema. Uzibariki kazi za kila namna zilizo halali za mashamba na viwanda pamoja na biashara na sanaa. Watu wote wapate kuishi vizuri. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, utusikie. Roho Mtakatifu uliyeko daima na kanisa lako, tunaomba utujaze sisi wa usharika huu nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana Mungu, tunawaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tunawaombea viongozi wa usharika wetu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, parish workers na watumishi wengine wote, wape nguvu yako na uongozi katika kazi zao. Tunawaombea wazazi wote wawalee watoto wao wakuwe katika neema ya Ukristo wao wakujue wewe. Pekee Mungu tukiwakumbuka vijana wetu wa kipaimara mwaka wa pili ambao wanabarikiwa mwaka huu. Mungu tunaweka mikononi mwako ili waendelee kukua katika imani waliojifunza. Tunawaombea wote wenye shida za kiroho na kimwili katika usharika wetu. Wakumbuke wajane na watoto yatima, wakumbuke wenye huzuni pamoja na wagonjwa wote. Kipekee tukiwakumbuka wote walio wagonjwa katika hospitali zetu, walioko majumbani hawajiwezi, hata wale ambao Mungu wamefika katika nyumba yako hii na madhaifu mbalimbali. Tunakusihi mkono wako wa uponyaji ukapate kumgusa kila mmoja na kupokea afya. Tunaweka mkononi mwako hata wale ambao wana mahitaji mbalimbali. Tunakusihi Mungu wetu, kila mmoja anapotoka mahali hapa atoke akiwa ametoa mzigo wake, akiwa amepokea kutoka kwako baraka mbalimbali. Tunakushukuru pia hata kwa ajili ya wale ambao wameandika mahitaji yao na kuyaleta madhabahuni katika sanduku hili. Mungu tunakusihi wewe ambaye unajua mahitaji ya kila mmoja, wewe ambaye uonaye sirini, ukapate kumpatia kila mmoja kwa kadiri ya haja ya moyo wake. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao, ili nasi tuwe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba utusikie. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana akae nanyi.
Mungu kwamba tumefikia mwisho wa ibada hii salama. Tutatoka sasa na 380.
Wa kuomba kwa Mungu Baba atuvushe ng'ambo salama. Ulimwengu unapita na mambo yake, shetani anazidi kupambana. Ni wakati wa kuomba kwa Mungu Baba atuvushe ng'ambo salama. Ninamngoja Bwana wangu Yesu, kamwe sitarudi nyuma. Hata giza likitanda mbele yangu, Mwokozi Yesu ataondoa. Ninamngoja Bwana wangu Yesu, kamwe sitarudi nyuma. Hata giza likitanda mbele yangu, Mwokozi Yesu ataondoa.
Basi tushiriki wote maneno ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.